Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na vijana wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Na wamama wote watasimama, msingi wao ukiwa kwenye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Amen. Bwana asifiwe. Ninaona mvua inaanza kutusumbua, lakini ni vyema sisi tumechelewa, tungekuwa tumemaliza. Sasa wacha niweze kutoa tu neno kwa ufupi. Nitasoma tu alafu tutaingia kwa ubatizo moja kwa moja. Katika kitabu cha Romans, kitabu cha Warumi mlango wa 6. Biblia inasema hivi. Mlango wa 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasa sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno ili ya kuwa utu wetu wa kale usulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni Paulo ambaye alikuwa anaongea na Warumi, na maandiko inasema ya kwamba je, tudumu katika dhambi ili neema isidi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana watu wengi hata baada ya kupata ubatizo kama huu wanaendelea tena kudumu katika dhambi, ili kusudi tu wanaiwekelea ile neema, kwa sababu neema iko. Bwana asifiwe sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mtu ukibatizwa ama ukiingizwa katika maji, inatakana uishi katika upya wa maisha, usitumikie dhambi tena.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ninaileta tu kwa ufupi na ijumulisha pamoja. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu inamaanisha kwamba tunapoenda kubatizwa leo, tunakufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Hatutaishi tena katika mambo ya kale, bali tutaishi katika upya wa maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Ndio.
Ili tusitumikie nini? Dhambi tena, bali tumetumikie Kristo ambaye aliyetuokoa, ambaye tumebatizwa ndani yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili tuwe watendaji wa kazi pamoja na yeye. Kwa hivyo kuanzia leo tunapoingia katika maji haya, pendwa, enenda uishi katika upya wa maisha.
Amen.
Dhambi isiwe tena bwana wako tena, kwa sababu unajua unapoishi katika dhambi inamaanisha kwamba dhambi ni bwana wako, inamaanisha imekutawala, inamaanisha kwamba ndiyo inakuongoza.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hatutatumikia dhambi tena, bali tutamtumikia Kristo ambaye ni ufufuo wetu. Haleluya. Ambaye amechukua ushukani juu ya maisha yetu. Na kuanzia leo Kristo anaenda kuchukua maisha yako na kutawale na kuongose, na wewe pia utafurahia hiyo maisha, maisha mapya ndani ya Kristo. Wacha nikwambie, hakuna maisha mazuri kama kuishi ndani ya Kristo, kuishi katika upya wa maisha. Ni maisha mazuri sana. Ni maisha ya kumtumikia Mungu, ni maisha ya kumtegemea Mungu, ni maisha ya kuomba, maisha ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Na vitu vyote viko ndani ya Kristo. Unajua sometimes watu huwa wanamwacha Mungu waende watafute vitu kwanza ndio wakuje wampate tena. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kila kitu iko ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si lazima uende uangane ndio Kristo akupatie kitu ambacho unahitaji. Yeye anavyo na yeye ni babako. Ni kama tu baba na mwana. Hakuna mtu ambaye atamwomba babake kitu amnyima ama mamake kitu amnyima. Atakupa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini maisha haya tunatakana tuelewe kwamba kuanzia leo sisi na dhambi tunaweka mipaka. Amen.
Amen.
Tunaweka mipaka kati yetu na dhambi ili tukamuishie Kristo, ili tukamtumikie Kristo maisha yetu yote. Nimeeleweka lakini? Praise the Lord.
Amen.
Nimeeleweka.
Amen.
Kama tuliishi huko nyuma maisha ambayo haikuwa inampendeza, sasa tutaishi maisha ya kumpendeza. Tusiwe watumwa wa dhambi tena, bali tuwe watumwa wa Kristo Yesu ambaye alisulubishwa msalabani mchana. Amen, machoni pa watu wote, naye akatukomboa maisha yetu kutokana na maovu na kutokana na dhambi zote.
Amen.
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 Ili tuwe wake milele na milele na tumuishie milele na milele, hata baada ya maisha haya. Si ya kwamba maisha haya ambayo tunayoishi ndio mwisho. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine yanayotusubiri ambayo ni mazuri sana, maisha ya mbinguni, maisha mazuri ambayo kila mtu anatamani kwenda huko. Dunia imejaa uovu, dunia imejaa mambo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dunia imejaa dhiki, dunia imejaa shida nyingi, dunia imejaa matatizo. Kila wakati ukiamka ni matatizo. Lakini tunafanya hayo yote kwa sababu ya mbingu, kwa sababu siku moja tunataka tumuone Mungu. Siku moja tunataka tuingie mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu ambaye atamani mbingu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Nani hataki mbingu hapa? Kila mtu anataka mbinguni, si ndio? Sasa kama tunataka mbinguni, basi itatubidi, itatugharimu tuweze kumuishia Kristo na tuweze kuwa watumishi wake wa dhati ambaye tutamtumikia, amen, kwa roho na kweli. Amen. Tutamwabudu kwa roho na kweli. Tutamtumikia kwa nguvu zetu, kwa dhati zote. Wale ambaye wako shuleni, tukienda huko tusibadilishe maisha. Wale ambaye watakuwa wanaenda macollege, tukienda huko tusibadilishe maisha. Wale ambaye wana hustle wakitafuta kazi, amen, usije ukatafuta kazi ukifika huko ofisini ukacompromise. Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Amen.
Hakuna compromise hapa. Maisha sasa ni kuendelea pamoja na Kristo, naye utamwona Mungu katika maisha yako, maana atakubariki na atakuinua. Neema hii ambayo tumepewa ni neema ya kuishi maisha itakayempendeza Mungu. Neema hii ambayo tumepewa ni neema ya kumtumikia Kristo tu. Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Kristo katika maisha yetu. Neema hii ambayo tumepewa ni kushuhudia wengine wapate kuokoka kama vile wewe ulishuhudiwa ukamwamini Kristo leo, hata ukaja hapo ukaokoka. Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa ambaye hajaokoka, tumuombee wokovu kabla hatujaingia baharini. Kuna mtu hajaokoka hapa? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hajaokoka? Wote mmeokoka? Eh? Nyinyi wote mmekiri Kristo? Eh? Mliombewa toba? Haya basi sawa. Sasa wacha tuombe. Wacha tuombe. Tushikane mikono tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sasa naikabidhi hiki kikundi mikononi mwako Mfalme. Naenda kuwaingiza katika maji, ee Mtakatifu wa Israeli. Baba, ninaomba watoto hawa, wamama hawa, vijana hawa na wazee hawa wapate kibali mbele zako. Na Baba, naomba ya kwamba maji haya yatakase kwa damu ya Yesu. Na Baba, wanapoenda kuingia katika hiyo maji, aliyekuwa mgonjwa akaache ugonjwa katika maji. Maana naeka nasema ubatizo, tunapobatizwa tunaacha shida zetu zote ndani ya maji na tunafufuka upya ndani ya Kristo na tunafufuka na maisha mapya. Kama kuna mtu yeyote ambaye amekuwa na laana, Baba, laana inaenda kuvunjika kuanzia leo. Laana za ukoo, laana za mababu. Kama kuna mtu ambaye amerogwa, Baba, hiyo urogi inaenda kuvunjika katika ubatizo huu katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuwa amewekwa msimuni ateswe maisha yake yote, Baba, kuanzia leo inaenda kukatika katika jina la Yesu. Na Baba atafufuka pamoja na Kristo katika maisha mapya, hatasumbuka tena, hatateseka tena katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Baba nikisema ni asante kwa kuwa imetendeka. Pokea ubatizo Bwana. Na tunakushukuru Baba kwa kuwa umetusikia. Hata mvua Baba umetuondolea. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Jina lako lipewe sifa na hata na utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Mungu vile alivyo mzuri, amesema hapana, usitatize mtumishi wangu kwa ubatizo huu. Ilikuwa imekuja na ya Mombasa ikikuja hiyo inakuja hivyo hivyo. Ya Mombasa huwa ikikuja haitaki mchezo. Sasa Bwana asifiwe. Please, mnatunza vitu vyenu, mweke karibu karibu, kama ni za kina mama mweka mbali na mnasiangalia, maana hapa naweza saidiwa vizuri sana kuwekea.
Jamani,
Kubeba
shangaa mwenyewe ndio uko huko kwa nyumba kuna baridi.
kutumia, maana wewe sasa iko hivi. Bwana asifiwe.